Yanga huwa wanakurupuka sana kwenye usajili siku hizi. Unajua kwa nini? Kwanza unaweza ukajiuliza hata kwa hizi siku za karibuni Yanga huwa wanaacha wachezaji wengi sana, alafu unajiuliza kwa nini wamemwacha mchezaji fulani. Hivi jiulize kwa nini walimwacha Joseph Gede alafu wakaenda kumchukua Jean Baleke. Unajiuliza kwa nini walimwacha Joyce Lomalisa wakamleta Shadrack Kiboka. Unakosa majibu ya moja kwa moja. Lakini pia hii Yanga yenyewe kuna wachezaji ambao wanawasajili alafu unajiuliza kwa nini Yanga wamemsajili mchezaji fulani. Wamemsajili Jonas Mkude, mpaka sasa hivi wanamtumia sehemu gani? Unaweza ukajiuliza hivyo. Lakini hata hivyo Yanga kuna wachezaji wengine ambao wanawasajili pia, unaweza ukaona hata Clatous Chama katika eneo ambalo anacheza Clatous Chama tayari wana Pacome Zouzoua, wana Max Nzengeli anaweza kucheza hapo, yuko Stephane Aziz Ki, yuko Mudathir Yahya anaweza kucheza hapo pia, na Sure Boy pia anaweza akacheza maeneo hayo, lakini walimleta Clatous Chama. Safari hii tunapozungumza wanamleta Jonathan Ikangalombo katika eneo ambalo anaweza akacheza Pacome Zouzoua, anaweza akacheza Clatous Chama, anaweza akacheza Dennis Nkane, anaweza akacheza Faridi, anaweza akacheza Musonda, anaweza akacheza Clement Mzize. Hapo hapo wameongeza sehemu nyingine. Halafu cha ajabu sasa, shida ya Yanga ilipo ni kwamba wana sehemu ya namba 6 ambako kuna Khalid Aucho. Ndio kuna shida kubwa sana hapa. Siku akiumia Khalid Aucho tu, wana Yanga wote wanajishika kichwani. Lakini leo hii hauoni kama wana mpango wa kuongeza mtu sahihi.